Na majirani yao.
Na mtazamaji, na sasa turejelee taarifa inayofungamana na mafuriko kutokana na mvua zinazonyesha humu nchini, ambapo wakazi wa eneo la Turesia kaunti ya Elgeyo Marakwet wanaishi kwa hofu baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia leo na kusababisha maporomoko ya udongo. Moja kwa moja sasa nampisha mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yuko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Elvis, tunajua kwamba mvua zinaendelea kunyesha kote nchini. Sasa sijui taswira ni ipi hapo mahali ulipo?
Naam, Wakesho, kusema la haki ni jambo ambalo linatua moyo, manake utafahamu siku za hivi karibuni tulikuwa tumekita kambi katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo uliona watu walivyofariki kutokana na mafuriko. Hili janga limesambaa kama moto nyikani, na hapa tuko katika eneo la Turesia, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na kama unavyoona taswira ni kama hii. Na si hapa tu, kuna maeneo ambayo tumelazimika kuacha gari na kutembea kwa miguu. Unaona jinsi miamba, mawe yanavyoporomoka hadi chini na kuziba barabara hii ambayo inatoka katika eneo hili ambalo tumetokea, linaunganisha barabara ya Elgeyo Marakwet hadi kaunti ya Baringo. Kwa hiyo ina maana wasafiri, wafanyabiashara ambao wanatumia barabara hii basi hawana budi ila kutafuta mbinu nyingine ambayo ni mbinu mbadala. Baadhi ya wakazi wametakiwa kwenda eneo salama ili labda kuepuka hatari hii ambayo inawakodolea macho, lakini tunapozungumza katika nyanda za chini tunaambia ni maeneo hatari, manake kuna maeneo ambapo tayari yamekatika kutokana na nguvu za maji. Lakini wacha nizungumze kwanza na waziri wa mazingira katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye ni Bwana Abraham Barsosio. Vile vile tuzungumze na viongozi wao na tuweze kusikia pia kutoka kwa raia wana yapi ya kusema hasa kuhusiana na janga hili. Asante sana Bwana Waziri, umeona jinsi mambo yalivyokuwa siku za pale nyuma. Tulikuwa tumeangazia jinsi maeneo haya ni hatari. Je, kwa kufikia sasa tuko wapi? Tunaona miamba yameshuka chini, mambo iko namna gani?
Asante. Hii ni sehemu ambayo inaitwa Soy Location katika sub county ya Keiyo South, mahali inaitwa Turesia. Na ukiangalia kweli usiku wa kuamkia leo maporomoko ya ardhi yameweza kutokezea sehemu kadhaa. Hii ni moja tu kona 4 ambayo imefunga hii barabara. Wakazi wanaishi hapa chini, hata mimi mwenyewe nyumbani ni hapa chini. Na ukiangalia kweli ni jambo la kusikitisha. Hii ni moja tu na ni ile ndogo. Sehemu hii kilomita 1 mbele kuna ile kubwa na bado unasikia bado inaboromoka. Sehemu hii ingine umeona penye tumeacha magari. Ukielekea sehemu za Ngobisi hapa nasikia imeweza kupita na manyumba ya watu, lakini tunashukuru Mungu hakuna mtu ambaye amefariki. Na sehemu za Kabogbo, kile njia ya kwenda Msea ituunganishe na Kabarnet iko pia imekuwa mbaya, na sehemu hata zile za Kocholwa pale.
Je, mmeweka mikakati gani kama kaunti ya Elgeyo Marakwet? Manake hii hatari ilianza kukodoa macho kitambo, si sasa hivi.
Tumeweza kufanya uhamasisho kwa muda, na jambo ambalo tulikuwa tunaambia watu aswa mwezi wa Januari, mwezi wa pili na March, tulikuwa tunaambia watu ya kwamba waache maneno ya moto na waache kuharibu mazingira. Ukiangalia kama hii, unaona hiyo miti kubwa ni miti ambayo ilikuwa imekatwa miaka kadhaa ambayo iliyopita. Na kitu ambacho tunaambia wananchi ni ya kwamba unaweza fanya dhambi na Mungu akaweza kukusamea, lakini unapofanya dhambi kwa mazingira, it cannot be able to forgive you.
Asante sana, wacha nisikie vile vile kutoka kwako.
Asante sana, naitwa Honorable Tanui, MCA wa Soi South Ward. Jinsi mwenzangu amesema, tumeshtuka sana na huu maporomoko ya ardhi, na mimi tunaomba serikali, nashukuru kwanza NYS because leo asubuhi wamejitokezea na kutufungulia mabarabara pale chini Kimwarer na kwenda MCA, lakini ukiangalia NYS hawana machinery, wako na greda moja tu na wameshindwa na kazi kabisa. So mimi naomba serikali ya national government watutumanie machinery wapate kufungua barabara kama hii. Na Bwana Elvis, jinsi ulikuja last year umeona cracks, umeona landslides. Imefika wakati tuhamishe watu sehemu hii waende sehemu safe. Hata kama inabidi tuweke sheria ya kudegazette forest, watu wetu wapate kutoka hapa waende waishi sehemu kama Kaptagat Forest, miti ipandwe hapa because hapa ni mahali warm, mahali iko na rutuba nyingi, miti ipandwe hapa, binadamu waende mahali safe ili tupate kuokoa maisha na mali ya watu. Asante.
Asante sana, wacha nisikie kutoka kwa mkazi, wanakuita nani? Naona haya mambo yametokea hapa hapa kwenu.
Asante sana. Mimi ni mkaaji wa Turesia. Tunaishi kwa hofu sana tangu zamani inakatikanga, lakini vile imekatika saa hii ndio imekatika mbaya sana. Sasa tunaomba serikali Atuangalilie mahali tunaweza enda kuishi, wapande miti upande wa sehemu za chini. Hiyo ndio maombi yangu ya serikali tu yenye mimi naomba nikiwa raia wa Turesha. Na hasa upande wa shule hapa imekatika sana, tuko na uovu mbaya sana. Asante.
Je, katika hii wadi ya Soi maeneo gani ni hatari sana?
Tuseme kwa escarpment yote ndio hatari sana. Ukiangalia Kapsegut saa hii imekatika, hata upande wa chini hapa hakuna barabara tena. Sasa inaonekana pande hii inatakikana wapande miti, sisi tuame nyanda za juu.
Sawa, mwisho kabisa wacha nimalize na waziri. Je, mmeleta matingatinga, ni mikakati gani ambayo mmeanzisha hivi sasa ili kuhakikisha kwamba mnaondoa labda yeah.
Asante, tumeweza kuongea na KeRRA na wamesema kesho asubuhi wataweza kukuja hapa. Walikuwa wametuma mashine ile inaitwa Fago, but ukiangalia maneno ambayo iko hapa Fago haiwezi weza. Na saa hizi tumeweza kuongea na chairman, na chairman amesema wameongea na mheshimiwa MP ili waweze kutuma mashine zao za KeRRA ili waweze kutoa na wafungue njia, alafu tuweze kama county tuweze kuanza uhamasisho na kuweza kuongea na watu wetu.
Asante sana.
Asante.
Naam, Wakesho ndio hali halisi. Umemsikiza waziri wa mazingira pamoja na mwakilishi wa wadi katika eneo hili pamwe na mfanyikazi ama mkazi wa eneo hili ambaye amesema kwamba tayari wameona kwamba ni jambo ambalo huenda ni hatari na wanataka kutahadhari kabla ya hatari. Kwa unavyoona mawe yanazidi kuporomoka tu kutoka eneo la juu hadi chini, hivyo kwetu ina maana kwamba si salama sana. Kwa hiyo itabidi tusogee sasa yale maeneo ya chini, tuangalie hali ilivyo na tuweze kubaini ni njia ipi ambayo inaweza kutumika ili kuhakikisha kwamba wakazi vile vile wanaishi kwa usalama. Kama nilivyokuarifu kwamba eneo hili linaunganisha kaunti ya Baringo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na kwa sasa tunaona kwamba barabara hii haipitiki tena, basi ina maana wale wahudumu wa magari pamoja na wafanyabiashara pamoja na wakazi tu sasa hawana njia nyingine ila kutafuta njia mbadala.